Amen.
Committing ourselves on your hand.
Amen.
That, Lord, you can work on us.
Amen.
Father, to perfect us, Father, in your word.
Amen.
Because, Father, you say, be ye perfect as your heavenly Father is perfect.
Amen.
Thank you, Father, to know, God, your eternal life.
Amen.
Father, when you are here in this world, you come to bring life to your people, those who have already lost you.
Amen. Amen.
Because, Father, you are good, might you want them to be like you.
Amen.
You come to restore us eternal life, which people they lost there in the Garden of Eden because of disbelieving the word.
Amen. Amen. Amen.
And Lord, even now it is continue, people, because they are continue disbelieving the word, doubting you and follow the way of Satan.
Lord. Lord.
And Satan has made them to disbelieve God's word.
That's true.
Then they believe lie, which at the end they will get lost.
Lord.
Father, we are very grateful to you, and that's why we humble and thank you so much.
Amen.
Because what you have done to us, even if you could let it to we alone, we could not, Father, manage it to do it.
Amen. Amen.
It is what you have done to us.
Amen.
That's why the Bible says it is not that learneth or that willeth and that crieth.
Amen.
It is the only those who, Father, want to show mercy, you show them mercy.
Amen.
You have shown us your mercy, and God, by your grace, you have found us. And even, Lord, you are the one continue, Father, maintaining us to be in this way all that the day that we are living.
Amen.
You have shared your love in our heart. We love you so much. And Father, we don't even listening anything else. We are listening only you. Father God, let us to believe, and we continue humble that you may, Lord, mold us and make us to be like Jesus. In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Amen. Now this afternoon,
Sasa alasiri ya leo,
let us get another lesson in the book we read in the letter of Peter.
Tusome, tupate somo lingine. Tusome katika waraka wa Petro.
First letter of Peter,
Waraka wa kwanza wa Petro,
chapter 1,
mlango wa kwanza,
we start verse 20 to 23.
Tuanze kifungu cha 20 hadi 23.
Who verily was ordained before the foundation of the world, but was manifest in those last time for you, who by him do believe in God, that raised him up from the dead and give him glory, that your faith and hope might be in God. Seeing you have purified your soul in obeying the truth through the Spirit and for gain love of brethren, see that you love one another with a pure heart fervently, being born again, not of corruptible seed, but incorruptible by the word of God, which liveth and abideth forever. Abideth forever.
Lidumulo hata milele.
Yeah.
Ambao nianzie 20.
Yeah.
Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa undugu usio na unafiki. Basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
For all flesh is as grass, and all the glory of man As the flower of the grass. The grass withereth, and the flower thereof falleth away. But the word of the Lord dwelleth forever. And this is the word which by the gospel is preached unto you.
Amen. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Yeah. In the book of John chapter 3,
Katika Injili ya Yohana mlango wa 3,
we are reading verse 1, verse 1 to 8.
Injili ya Yohana mlango wa 3 tusome kifungu cha kwanza hadi cha 8.
There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. The same came to Jesus by night, and said unto him, Rabbi, we know that thou art a teacher come from God, for no man can do those miracles that thou doest except God be with him.
Basi
Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time in his mother's womb and be born? Jesus answered, and Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit.
amen.
Marvel not that I said unto thee, you must be born again. The wind bloweth where it is least, and thou hearest the sound thereof, but canst not tell whence it cometh and whither it goeth. So is every one that is born of spirit.
Amen. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Mayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na Roho ni roho.
Yeah, we can read another scripture,
Tunaweza soma andiko lingine,
The letter of John chapter 3 verse 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 kifungu cha 9.
Whosoever is born of God doth not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin because he is born of God.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Yeah, now, our lesson this evening,
Sasa somo letu jioni ya leo,
the new birth is an experience.
kuzaliwa kupya ni kituko.
Ni kituko.
Amen.
It is an experience.
Ni kituko.
It is something that you have never meet it again.
Ni kitu ambacho hujawahi kumbana nacho tena.
Yeah, it is something you don't know before.
Ni kitu ambacho hukukijua mbeleni.
And this new birth,
Na huku kuzaliwa kupya
it is God give you birth.
ni Mungu anayekuzaa.
Yeah. Because you see, God say that born by God cannot commit sin.
Kwa maana unaona Mungu, kwa maana Mungu anasema hapa kile kilichozaliwa na Mungu Hakiwezi kutenda dhambi,
because the seed of God remaineth in him.
kwa kuwa uzao wa Mungu unakaa ndani yake,
And he cannot sin because he's born of God.
na hakiwezi kutenda dhambi kwa kuwa kimezaliwa na Mungu.
Yeah, because he's born by God. That's why he cannot commit sin, because he's born by God. And God himself, he cannot, he's not a sinner.
Hawezi kutenda dhambi kwa kuwa amezaliwa na Mungu, na Mungu mwenyewe si mwenye dhambi.
Now this new birth, the new birth is an experience.
Huku kuzaliwa kupya ni kituko,
It is something happening in you.
ni kitu kinachotendeka ndani yako,
You have never experienced it at another time.
ni jambo ambalo haujai kumbana nalo mbeleni.
It is something happening
Ni kitu kinachofanyika
that you know there is something that happened in you.
ambapo utajua kuna jambo limetendeka ndani yako,
Because it is God, He will give birth.
kwa maana ni Mungu atakayezaa,
Yeah, it is God who will give birth Himself in you.
ni Mungu mwenyewe atakayezaa ndani yako.
That's why Jesus said, a man must be born again.
Hiyo ndio sababu Yesu anasema mtu ni lazima azaliwe mara ya pili.
He must be born again by water and the Spirit.
Lazima azaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho.
And if he will not be born by water and the Spirit, he cannot enter and he cannot see.
Na kama hatazaliwa na maji na Roho, hataingia wala hataona.
And then that born by flesh is flesh.
Halafu kile kilichozaliwa na mwili ni mwili.
That to say, it is not that of flesh it will be born again.
Hiyo ni kusema sio hicho kilicho cha mwili kitakachozaliwa mara ya pili.
Because the Bible has already declared very well that born by flesh is flesh.
Flesh. Kwa maana Biblia imetangaza vizuri kwamba kilichozaliwa na mwili ni mwili,
Yeah. And that born by spirit is spirit.
na kile kilichozaliwa na roho ni roho.
And that born by spirit, which is God,
Na kilichozaliwa na roho ambacho ni Mungu,
because God is a spirit, that the one the Bible say he cannot sin.
kwa kuwa Mungu ni roho, huyo ndiye ambaye Mungu anasema hawezi kutenda dhambi.
That's why when we read here in the book of letter of Peter,
Ndio sababu tukisoma katika waraka wa Petro inasema hapa,
it say here, being born again, kwa
kwa kuzaliwa mara ya pili, amen,
kuzaliwa tena, not of corruptible seed.
si kwa mbegu iharibikayo.
This to be born again, we are not born again by corruptible seed,
Huku kuzaliwa kwa pili hatuzaliwi kwa mbegu ya kuharibika,
but of incorruptible,
lakini kwa mbegu isiyoharibika,
by the word of God which liveth and abideth forever.
kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
So this seed,
Kwa hivyo hii
this seed that now we are born again,
mbegu ambayo ndani yake tunazaliwa mara ya pili, ambayo ni neno la Mungu,
which is the word of God, it is a seed that is not incorruptible.
ni mbegu isiyoharibika.
Ni mbegu isiyoharibika.
Haribika.
And that seed that is incorruptible, which is the word of God, and which is God, which liveth and abideth forever.
Na hiyo mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu, ambayo ni Mungu, idumuyo na inayodumu hata milele.
Now, this corruptible
Hii ya kuharibika,
is the one the Bible say here, for all flesh is like grass.
hii ya kuharibika ndio Biblia inasema hapa kwamba mwili wote ni kama majani.
Hii sasa, hii ya kuharibika ndio inaitwa sasa mwili wote ni kama majani.
Majani.
And all the glory of a man as a flower of the grass.
Na fahari yake yote ni kama ua la majani.
And the grass withereth, and the flower thereof falleth away.
Majani hukauka na ua lake huanguka,
But the word of the Lord endureth forever.
bali neno la Bwana hudumu hata milele.
And this is the word which by the gospel is preached unto you.
Na neno hilo ni neno lile jema lihubiriwalo kwenu.
Linalo lihubiriwalo kwenu.
Amen.
That one now is the one now is incorruptible. Hiyo ndio isiyoharibika, because it abideth forever.
Hiyo ndio ambayo isiyoharibika eva, kwa maana yadumu hata milele.
Now we are born in that seed now that is incorruptible.
Sasa tunazaliwa katika hiyo mbegu isiyoharibika,
Yeah. And it is the word of God.
na ni neno la Mungu.
The Bible says the seed is the word of God.
Biblia inasema mbegu ni neno la Mungu.
In the book of Luke chapter 8 verse 11,
Katika Luka mlango wa 8 kifungu cha 11
that the seed is the word of God.
kwamba mbegu ni neno la Mungu,
And that seed of God is the one that abideth forever.
na hiyo mbegu ya Mungu ndio idumuyo hata milele, kwa kuwa mbegu hiyo ni Mungu.
Because it's God. Now we are born in that incorruptible seed.
Sasa tunazaliwa katika hiyo mbegu isiyoharibika.
God give you a new birth
Mungu anakupa kuzaliwa kupya
by the power of transforming you.
kwa nguvu za kukubadilisha wewe.
Kwa nguvu za Mungu za kukubadilisha wewe.
Amen.
Because you see, after Jesus was here on earth, those who believe in his name and those who received him, the Bible says in John chapter 1 verse 10 to 13,
Kwa kuwa unaona, baada ya Yesu kuwa hapa duniani, wale walioliamini jina lake na wale waliompokea, Biblia inasema katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza kifungu cha 10 hadi cha 13,
he gave them power to become children of God,
aliwapa uweza wa kuwafanya watoto wa Mungu
those who are not born by flesh or the will of a man or the will of blood,
wasiozaliwa kwa mwili ama kwa mapenzi ya mwanadamu ama kwa mapenzi ya damu,
but they are born again by the will of God.
lakini wanazaliwa mara ya pili kwa mapenzi ya Mungu,
By the will, he gives them power.
of God, kwa mapenzi ya Mungu.
He gives them power to become children of God.
Aliwapa uweza wa kuwafanya watoto wa Mungu
Those who are not born by the flesh or the blood, by the will of God.
wale ambao hawakuzaliwa kwa mwili ama kwa damu, bali kwa mapenzi ya Mungu,
Yeah, to be children of God.
kuwa watoto wa Mungu.
That are those who born by spirit are a spirit.
Hao ndio wale waliozaliwa na roho, nao ni roho.
If the spirit can give birth,
Kama roho anaweza kuzaa,
he will give birth of its own.
atazaa aliye wake.
Atazaa aliye wake.
Amen.
So he cannot give birth afresh.
Kwa hivyo hawezi kuzaa kilicho cha mwili.
No, because he's not in flesh.
Hapana. Kwa kuwa yeye hayuko katika mwili, ako katika roho.
He is in the spirit. So now it is God give you new birth by the power of transform you.
Kwa hivyo sasa ni Mungu anayekupa kuzaliwa kupya kwa nguvu za kukubadilisha.
If we can see the Second Corinthians
Kama tunaweza ona katika Wakorintho wa pili,
chapter 2, chapter 5, 17.
Wakorintho wa pili mlango wa 5 kifungu cha 17.
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. He is a new creature.
Amen.
Old things are passed away. Behold, all things are become new.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
It's a new creature.
Ni kiumbe kipya.
It's another one.
Ni mwingine.
It is not the old that been changed or this old one to be transformed to be another one, new one.
Sio yule wa kale aliyerekebishwa ama huyu wa kale akafanya kiumbe kingine.
No. No, it is not that.
Hapana, si hivyo.
The Bible says, therefore, if man be in Christ, he is a new creature.
Biblia inasema
Old things are passed away. Behold, all things are become new, and all things are of God.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Those all things that new,
Mambo haya yote ambayo ni mapya,
all things are of God. Because now you are new creature.
mambo yote ni ya Mungu, kwa sababu wewe ni kiumbe kipya.
You are now a new creature.
Wewe sasa ni kiumbe kipya,
Then, and all things are become new.
na basi mambo yote yamefanyika mapya.
All things are of God.
Mambo yote basi ni ya Mungu.
Yeah, all that thing called new, because they have already become a new.
Yote yaitwao mapya, kwa maana yote yamefanyika mapya.
All that thing new, it is of God.
Hayo yote yanayoitwa mapya ni ya Mungu.
It is God.
Ni Mungu.
Because it say, Therefore, if a man be in Christ, he is a new creature.
Kwa Kwa inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Old things are passed away. Behold, all things are become new.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
So now, inward part,
Sasa pande ndani yake, ndani
inward part of you, it become all are new.
yangu yote ni mapya.
That old has already passed away.
Huyo wa kale ameondoka.
And that to say, the old nature, it has already passed away.
Hiyo ni kusema hiyo tabia ya kale tayari imepita.
Then, inside of you, because that old thing has passed away,
Halafu ndani yako kwa sababu hicho kitu cha kale kimepita,
now inside of you now is a new creature.
sasa ndani yako ni kiumbe kipya.
It is a new creature of God in you.
Ni kiumbe kipya cha Mungu ndani yako.
Things are become new, and all things now are of God.
Mambo yote yamekuwa mapya na mambo yote yamekuwa ya Mungu.
What remain now, it is what remain old thing there.
Kile kinachosalia ambacho ni cha kale
It is only this body.
ni mwili huu tu.
This body, it is only a carrier of the new one.
Mwili huu ni kibebaji tu cha yule mpya.
Yeah, because in you,
Kwa kuwa ndani yako
once there is another, or there is an old man.
mara tu kunapokuwa na mtu, wakati wote kulikuwa na mtu wa kale,
Kulikuwa na, and that old man is the one called old thing.
na huyo mtu wa kale ndiye anayeitwa kitu cha kale.
Yeah, and that old thing now has already passed away.
Na huyo mtu wa kale tayari amepita.
Ametoweka, ameondoka.
Amen.
So there is now a new creation, a new creation.
Basi sasa kuna uumbaji mpya.
In another word, now that to say, there is another creative of God in you.
Yaani ni kusema basi kuna uumbaji mpya wa Mungu ndani yako.
Kuna uumbaji mwingine mpya wa Mungu ndani yako, which called a new creature.
Ndani yako. Amen. Unaoitwa kiumbe kipya.
Yeah, because now it is God has give birth in you.
Kwa kuwa sasa ni Mungu amezaa ndani yako.
Holy God, Holy Spirit in your body.
Mungu Roho Mtakatifu ndani ya mwili wako.
Yeah. In 1 Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 6,
Katika Wakorintho wa kwanza, Korintho wa kwanza mlango wa 6.
chapter 6 verse 19.
Korintho wa kwanza mlango wa 6 kifungu cha 19.
What know ye not that your body is a temple of the Holy Ghost, which is in you, which you have of God, and you are not of your own?
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu?
Yeah. You see,
Mnaona?
What know ye not that your body is a temple of the Holy Ghost, which is in you?
Mliyepewa na Mungu. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu?
Yeah, you see now, after God has given you new birth,
Unaona sasa, baada ya Mungu kukupa kuzaliwa kupya,
the one who was supposed to be born, because you see, when Jesus was talking with Nicodemus,
yule aliyepaswa kuzaliwa, kwa maana unaona Yesu alipokuwa akinena na Nikodemo
he said, a man must be born again. A man
alimwambia
must be born again.
mtu ni lazima azaliwe mara ya pili,
And if he not be born again, he cannot see the kingdom of God.
na kama hajazaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
And he must be born by water and the Spirit.
Na ni lazima azaliwe na Roho na maji.
And the water is the Word.
Na maji ni neno
And Spirit is God.
na Roho ni Mungu.
So, now Nicodemus say, a man, if an old man can enter in his mother's womb and be born again.
Kwa hivyo Nikodemo anasema, anauliza mtu mzee awezaje kuingia katika tumbo la mamaye akazaliwa mara ya pili?
Jesus again tell him, he must be born again by water and the Spirit.
Kristo akamwambia mtu ni lazima azaliwe mara ya pili kwa Roho na kwa maji.
So it is not this one, it will enter again, then be born.
Kwa hivyo sio huu mwili utakaoingia tena na uzaliwe.
No, it is another one. It is another one. God is talking about another one.
Mungu ananena juu ya mwingine.
Because you know, before the fall, God had a commission with a spirit man.
Kwa kuwa unajua kabla ya kuanguka Mungu alikuwa na agizo na yule roho na yule mtu wa roho,
Alikuwa na agizo na mtu wa a man of his own image is the one have the commission of God to multiply and to replenish and to fill the earth.
mtu aliyekuwa wa sura yake. Huyo ndiye alikuwa na agizo la kuzidi na kuongezeka akajaze nchi.
A spirit man.
Mtu wa roho,
A man of God's own image.
mtu wa sura ya Mungu mwenyewe.
That one, he could not fill the earth with a corruptible seed.
Huyo hangeujaza ulimwengu kwa mbegu iliyo ya kuharibika,
And he could not fill the earth with a man of flesh.
na hangeujaza ulimwengu na mtu wa mwili.
Even he himself, he didn't come through the flesh.
Hata yeye mwenyewe hakuja kupitia mwili.
He came out from God as a spoken word.
Alitoka kutoka kwa Mungu kama neno la kunenwa.
And because he was spoken word of God,
Na kwa kuwa alikuwa neno la Mungu la kunenwa,
so he's the one now God say, be fruitful and fill the earth.
huyo ndiye Mungu alimwambia ukazidi, uzidi ukaongezeka ukaijaze nchi.
So then if he could bring another one,
Basi kama angemzaa mwingine,
if he could give birth, he could bring another type like him.
kama angezaa, angeleta mwingine kama yeye,
Kama yeye, a spirit like him.
roho kama yeye,
Eh? A spirit like him.
roho kama yeye,
Eh? Not that old thing.
sio kile kitu cha kale.
He's a spirit.
Yeye ni roho.
That's why you see the Bible here say,
Hiyo ndio sababu nasikia Biblia hapa inasema,
no, what know ye not that your body is a temple of the Holy Ghost which is in you, which have of God, and you are not of your own.
au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Yeah. Who give you the Holy Spirit?
Ni nani aliyekupa Roho Mtakatifu?
It is God.
Ni Mungu.
Who is that Holy Spirit?
Huyo Roho Mtakatifu ni nani?
It is God in you.
Ni Mungu ndani yako.
Then who give birth?
Basi ni nani anayezaa?
It is God give birth in you.
Ni Mungu anayezaa akiwa ndani yako.
So that new creation called by the Bible, that new creation, kiumbe kipya, it is not of a man.
Hiki kiumbe kinachoitwa na Biblia kiumbe kipya, hiki kiumbe si cha mwanadamu, ni Mungu.
It is God. And that new creation, it is the Holy Ghost in you.
Na hicho kiumbe kipya ni Roho Mtakatifu ndani yako.
Is the one called new creation.
Yeye ndiye anayeitwa uumbaji mpya.
Because in your body, it living the Holy Ghost.
Kwa kuwa katika mwili wako, kwa mwili wako anaishi kwa Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu anaishi ndani ya mwili wako, which is the part of God, which is God has give birth in you,
Amen. Ambaye ni sehemu ya Mungu, ambaye ni Roho, ni Mungu amezaa ndani yako,
which is a seed of God that abideth forever, which is incorruptible seed, isiyoharibika, which is the word of God that abideth forever.
ambayo ndiyo mbegu ya Mungu idumuyo hata milele, ambayo ni mbegu isiyoharibika, ambayo ni neno la Mungu lidumulo hata milele.
In the book of Galatians, Galatians 4,
Katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia mlango wa 4,
Galatians 4,
Wagalatia mlango wa 4,
Galatians 4:6.
Wagalatia mlango wa 4 kifungu cha 6.
And because you are a son, and because you are a son, kwa sababu nyinyi ni wana, God hath sent forth the Spirit of his Son into your heart, crying, Abba, Father.
Na kwa sababu nyinyi ni wana, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yaani Baba.
Yeah, you see now that birth,
Unaona sasa huko kuzaliwa?
That new birth is an experience.
Huko kuzaliwa kupya ni kituko.
You see now, because you are sons, God has sent forth the Spirit of his Son into your heart,
Unaona sasa, kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Aba, yani Baba.
crying, Abba Father. That to say, the Spirit of God in you
Hiyo ni kusema Roho wa Mungu ndani yako
is a spirit of a son.
ni Roho wa mwana.
And because it's a spirit of a son, because it is God has given birth,
Na kwa kuwa ni Roho wa mwana, kwa kuwa ni Mungu aliyezaa,
that's why that spirit in you is the one crying, Abba Father.
hiyo ndiyo sababu huyo Roho ndani yako ndiye aliaye Aba, yani Baba.
It is the son of the Father.
Yeye ndiye mwana wa Baba.
And is this son of the Father, which God has given birth, is the one now calling God Father.
Na huyu mwana wa Baba ambaye Mungu amemzaa ndiye sasa anayemuita Mungu Baba.
Is the one crying, Abba Father.
Father. Ndiye aliaye Aba, yani Baba.
The Spirit of his Son into your heart.
Roho wa mwanawe
Roho wa mwanawe ndani ya mioyo yenu ndiye aliaye, yani Abba Baba.
ndani ya moyo wako. Amen. Baba. Amen.
The Spirit of his Son into your heart, crying, Abba Father.
Roho wa mwanawe ndani ya moyo wako akilia Aba, yani Baba.
You see, it is not spirit of something else.
Unaona, si roho wa kitu kingine.
The moment God let part of his spirit in you,
Mara tu Mungu anapoachilia sehemu ya roho wake ndani yako,
that spirit is the spirit of his Son.
huyo roho ndiye roho wa mwanawe.
And that spirit of his Son is the one crying in you, Abba Father.
Na huyo roho wa mwanawe ndiye anayelia ndani yako Aba, yani Baba.
So it is God has already give a birth.
Kwa hivyo ni Mungu ambaye tayari amezaa
Yeah, his own son in you.
mwanawe mwenyewe ndani yako.
Your body as a temple is only a carrier
Mwili wako kama hekalu ni kibebaji tu,
of his son.
kibebaji cha mwanawe.
You are not the one calling him Father.
Sio wewe unayemuita Baba.
It is that spirit God has released and come in you, in your body, is the one crying in you, Father.
Ni huyo roho ambaye Mungu amewachilia akaja ndani ya mwili wake, huyo ndiye amuitaye yeye Baba.
Is the one now God can listen.
Huyo ndiye ambaye Mungu anaweza kusikiza.
And is the one now God even call him.
Na huyo ndiye Mungu anayemuita.
Is the one when God give you that portion of his spirit,
Mungu anakupa sehemu ya hiyo roho wake,
and is the one now crying Abba Father,
na ndiye sasa anayelia Aba, yani Baba.
is the one again the Bible call a true worshiper.
Ndiye huyo ambaye Biblia inamuita mwabuduo wa kweli.
Tena inamuita mwabuduo wa kweli.
Amen.
That spirit is a true worshiper.
Huyo roho ndiye mwabuduo wa kweli.
Is the one crying Abba Father, is the one calling the Father who it is in heaven.
Huyo ndiye anayelia Aba Baba, ndiye anayemuita Baba aliye mbinguni.
The seed of God, the word of God,
Neno la Mungu, mbegu ya Mungu,
that is the one born in you.
huyo ndiye anayezaliwa ndani yako.
Hiyo ndio inayozaliwa ndani yako. Because the Bible says, he that heareth my word, John 5:24, he that heareth my word and believe have eternal life, has passed from death unto life, and he cannot go into condemnation.
Kwa kuwa Biblia inasema yeye alisikia neno langu, Injili ya Yohana mlango wa 5 kifungu cha 24, yeye alisikia neno langu na kuamini, ana uzima wa milele. Amepita kutoka mautini na kuingia uzimani, na hawezi kwenda hukumuni, ana uzima wa milele.
Have eternal life. And that eternal life is the one now, the Holy Ghost of God in your body.
Na huo uzima wa milele ndiye sasa Roho wa Mungu ndani ya mwili wako.
Eternal life is God eternal.
Uzima wa milele ni Mungu aliye wa milele.
That's why you see God say, I will pour my spirit to all flesh.
Ndio sababu naona Mungu anasema nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili.
That's why you see after God sprinkling a clean water
Hiyo ndio sababu baada ya Mungu kumnyunyizia mtu maji safi
and separate you from all your idol and your filthiness,
na kukutakasa na kukutenga na sanamu zako zote na uchafu wako,
then God say, I will give you a new heart.
alafu Mungu anasema nitakupa moyo mpya,
I will give you a new spirit.
nitakupa roho mpya.
I will take a stone heart that is within you,
Atatoa moyo wa kijiwe uliye ndani yako,
and then he give you a heart of flesh, and then he put I will put my spirit in you.
alafu atakupa mwili wa nyama, Na halafu ataweka roho wake ndani yako.
Then when he put his spirit then in your body, your body becomes the temple of the living God.
Na anapoweka roho wake ndani ya mwili wako, mwili wako unafanyika hekalu la Mungu aliye hai.
And then that in you is the one now called a son of God.
Na huyu
Na huyo ndiye sasa anayeitwa mwana wa Mungu ambaye analia ndani yako, yani Abba Father.
Amen. Baba, amen.
Amen. May God help us.
Mungu atusaidie.
Mungu na atusaidie.
Amen.
Listen here.
Sikiza hapa.
It is an experience.
Ni kituko.
It is only you and God.
Ni chako wewe na Mungu.
It is only you and God know what happened.
Ni wewe na Mungu tu mnayejua kilichofanyika.
Yeah, nobody else.
Hakuna mwingine.
Yeah. And today, every church, every individual
Na leo kila kanisa, kila mtu binafsi
that isn't and cannot display that token
ambaye hawezi kuonyesha hiyo ishara, ishara ya Roho Mtakatifu,
of the Holy Ghost, is spiritually denying
kwa kiroho anakufa
and will die.
na atakufa.
No matter how much you believe in death, burial, and resurrection,
Bila kujali vile unavyoamini katika kufa, kuzikwa na kufufuka,
no matter how much you can repeat the apostle creed,
bila kujali vile unavyoweza kukariri ile imani ya mitume,
repeat it, or whatever you might do,
na uirudie, ama chochote ambacho unaweza kufanya,
no matter how well you are educated and what theological experience you have had,
bila kujali jinsi ulivyoelimishwa na ule ujuzi wa kitheolojia ulio nao.
you might have doctor degree
Waweza kuwa na shahada ya daktari
at the back of art
na hiyo Bachelor of Art
and whatever,
na chochote kile,
or more, or DD, LDD, doctor of Latin,
ama uwe na udaktari wa Kilatini
or whatever you might be.
ama chochote kile utakachokuwa,
But that won't do it.
lakini hiyo haikusaidii.
You must be the token display. That's the message called the token of 1963.
Huo ni lazima hiyo ishara ionyeshwe, na huo ni ule ujumbe unaoitwa ile ishara uliohubiriwa mwaka 1963.
Tape number 1128E,
Habari ya kanda na ni 1128E,
paragraph 74.
paragraph ya 74.
And today, that's paragraph 77.
Na leo paragraph ya 77.
And today, the Holy Ghost is God covenant with God covenant people.
Na leo Roho Mtakatifu ni ahadi ama ni agano la Mungu na watu wake.
Niaga la. The Holy Ghost, the life of the resurrection of Christ,
Roho Mtakatifu, uhai wa kufufuka kwa Kristo,
has got to be displayed in the church amongst the people,
ni lazima aonyeshwe ndani ya kanisa miongoni mwa watu,
making him the same yesterday, today, and forever.
ikimfanya yeye kuwa yule jana, leo na hata milele.
No matter how loyal a member you are,
Bila kujali wewe ni mwaminifu, ni mshirika mwaminifu jinsi gani,
you might have You might be whatever you may be.
Waweza kuwa chochote kile ulicho, mtu mzuri
A good man or a good woman.
ama mwanamke mzuri,
That sure is fine.
hilo kwa kweli ni nzuri.
We appreciate that.
Tunafurahia hiyo.
But the only token will keep you alive.
Lakini ni ishara peke yake itakao kudumisha hai.
God's token might be student of the Bible.
Ishara ya Mungu. Unaweza kuwa mwanafunzi wa Biblia,
You might be a good person.
unaweza kuwa mtu mzuri,
You could even be president.
unaweza kuwa hata rais,
You could be anything you want to be.
unaweza kuwa chochote unachotaka kuwa.
There is no excuse.
Hakuna kisababu.
When God started the exodus from Egypt to calling out Israel from Egypt
Wakati Mungu alipoanza kuwaita Israeli watoke Misri
to his promised land, there was no excuse.
kwa nchi yake ya ahadi, hakukuwa na udhuru, hakukuwa na kisababu.
Every man had to display the blood.
Kila mtu ni lazima angeiweka hapo damu.
You see now, it is God giving birth.
Unaona? Ni Mungu akizaa.
We can read another scripture here in Matthew chapter 13.
Unaweza soma andiko lingine katika Mathayo mlango wa 13.
Matthew chapter 13,
Mathayo mlango wa 13.
36.
Mathayo mlango wa 13 kifungu cha 36.
It says this.
Inasema hivi:
Then Jesus sent the multitude away and went into the house. And his disciples came unto him, saying, Declare unto us the parable of the tares of the field. He answered and said unto them, He that soweth the good seed is the Son of Man.
Amen. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Ajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
The field is the world. The good seed are the children of the kingdom, but the tares are the children of the wicked one.
Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Who sowed the good seed is the Son of Man.
Apandaye mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Nani apandaye mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Wa Adamu.
And you know all the time when the Bible say a son of man, it means a prophet.
Na unajua kila wakati Biblia ikisema mwana wa Adamu inamaanisha nabii.
And all the time when God sent the prophet on the scene,
Na wakati wote Mungu akimtuma nabii uwanjani,
the word of God come to the prophet.
neno la Mungu humjia nabii.
Yeah. And that word, according to the law of reproduction,
Na neno hilo kulingana na sheria, kulingana na sheria ya uzidishaji,
the word, the seed had a role.
mbegu yenyewe ilikuwa na sheria.
It had a role to give after its kind, to bring after its kind.
Ina sheria, mbegu yenyewe ina sheria ndani yake ya kuleta aina yake.
And it have never changed, and it will never change.
Na mbegu haijawahi badilika na wala haitabadilika.
Even the natural seed, it is still keeping that rule.
Hata mbegu ya kawaida bado inadumisha sheria hiyo.
Every seed all the time, it bring of its kind.
Kila mbegu kila wakati italeta aina yake.
Wheat bring wheat, corn of maize bring corn of maize,
Ngano italeta ngano, chembe ya mahindi italeta mahindi,
Irish potato bring Irish potato,
viazi vya Kiingereza vitaleta viazi,
sweet potato bring sweet potato,
viazi vitamu vitazaa viazi vitamu,
watermelon bring watermelon,
tikiti maji itazaa tikiti maji,
pumpkin bring pumpkin,
malenge itazaa malenge.
a man bring a man of flesh bring another flesh.
Mtu wa mwili atazaa mtu mwingine wa mwili.
Yeah.
Amen.
Huh? Because it is a law.
Kwa maana ni sheria.
And here the Bible speaking about Who sowed the good seed is the Son of God.
Na hapa Biblia inanena inasema, apandaye mbegu njema ni mwana wa Adamu,
And the good seed are the children of the kingdom.
na mbegu nzuri ni wana wa ufalme.
Wana wa ufalme. That's what the Bible says here in Matthew 14, Matthew 13:36.
Amen. Hapa ndivyo Biblia inasema hapa katika Mathayo 13:36.
Then Jesus sent the multitude away and went into the house, and his disciples come unto him, saying, Declare unto us the parable of the tares of the field. He answered and said unto them, He that soweth the good seed is the Son of Man. The field is the world. The good seed are the children of the kingdom, but the tares are the children of the wicked one. The enemy that sowed them is the devil.
Amen.
The harvest is the end of the world, and the reapers are angels.
Amen.
Eh?
Kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule muovu. Yule adui aliyewapanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika.
So if we go to the book of Luke chapter 8,
Tukienda katika Luka mlango wa 8
verse 9 to 11,
kifungu cha 9 hadi cha 11 tunaweza kusoma.
we can read. And his disciples asked him, saying, What might this parable be? And he said unto you, it is given to know the mystery of the kingdom of God, but to other in parable, that seeing they might not see, and hearing they might not understand. And now the parable is this: the seed is the word of God.
Amen. Wanafunzi wake wakamuuliza maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Mbegu ni neno.
La Mungu.
Yeah. That the seed, it is the word of God.
Mbegu ni neno la Mungu.
And who went sowing the seed, he was sowing the seed.
Naye yeye aliyeondoka kupanda mbegu alipanda mbegu.
He was not sowing natural seed.
Hakuwa anapanda mbegu ya kawaida,
He was sowing the word.
alikuwa analipanda neno.
And then that word he was sowing in the heart of the people
Na hilo neno alilokuwa akipanda katika moyo wa watu,
is the one now God give birth.
hilo ndilo ambalo Mungu analizaa
That's the one now God can send water to that seed, then that seed can germinate.
tuota. Hiyo mbegu ndio Mungu anayeitumia maji ili mbegu hiyo ipate kuota.
Yeah, and then when that seed germinate, it will bring of its kind.
Na mbegu hiyo inapoota, hiyo mbegu italeta aina yake.
It is God's own seed.
Ni mbegu ya Mungu mwenyewe.
That's why in the book of Peter,
Ndio sababu katika waraka wa Petro inasema,
it say, sing 22, seeing you have preferred your soul in obeying the truth through the Spirit and for gain, love of brethren, see that you love one another with a pure heart fervently, being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible, by the word of God which liveth and abideth forever. For all flesh is a grass, and all the glory of a man as the flower of the grass. The grass withereth, and the flower therefore falleth away. But the word of the Lord dwelleth forever. And this is the word which by the gospel is preached unto you.
amen, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, Na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni lile neno jema lililohubiriwa kwenu.
In the book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 15,
Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15,
we can read paragraph 50.
naweza kusoma kifungu cha 50.
Now, let us start verse 49.
Tuanze na kifungu cha 49.
As we have borne in the image of earthly, we shall also bear the image of heavenly.
Amen. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Eh? Yeah.
Amen.
Eh? You see, now,
Unaona? Sasa
here it states that we are, as we have born in the image of earthly.
kama vile tulivyoichukua
Tulivyozaliwa katika sura
ya yule mtu wa udongo, amen,
yule mtu wa udongo, we shall also bear the image of heavenly.
Kadhalika tutaichukua ile sura ya yule wa kibinguni.
Tutachukua sura ile ya that we will bear it.
Wa kibinguni tutaichukua.
Tutaichukua. That's to say, that's why the Bible says,
Hiyo ndio sababu Biblia inasema,
knowing ye not that your body is a temple of the Holy Ghost, which you are given by God.
je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu mliopewa na Mungu?
You see now, after you God born you anew by his own spirit in your body,
Unaona? Baada ya Mungu kukuzaa upya kwa Roho wake ndani ya mwili wako,
you see now your body is it bearing heavenly image.
unaona kutoka hapo mwili wako unachukua sura ya kibinguni.
Yeah, inside the body there is heavenly image.
Ndani yake, ndani ya mwili huo kuna ile sura ya kibinguni, ya kibinguni,
Kuna sura ya kibingu in the body, which is called the Holy Ghost in your body.
ya kibinguni. Ndani ya mwili wako ndiye aitoe Roho Mtakatifu ndani ya mwili wako.
Yeah, it is something in your body of heaven, heavenly.
Ni kitu kilicho ndani ya mwili wako ambacho ni cha kibinguni.
Chakibi, and that in you of heavenly, it called heavenly image.
Na hicho kilicho ndani yako cha kibinguni kinaitwa sura ya kibinguni, mbinguni.
Sura ya ki, and again it is the one called a new creation.
Na hicho tu ndicho kinachoitwa kiumbe kipya.
Ndicho kinaitwa kiumbe kipya.
Amen.
Yeah, which is God has already given birth.
Ambacho ni Mungu amekizaa,
Yeah, not you.
sio wewe.
Yeah. Then we continue.
Halafu tunaendelea.
Now, because now in you there is heaven, the image of heavenly.
Kwa kuwa sasa ndani yako kuna kiumbe, kuna sura ya kibinguni.
Kuna sura ya 50 say, now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither doth corruptible inherit incorruptible.
50 nasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haiwezi kuurithi ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika.
Yeah.
Amen.
Kuharibika hakuwezi kurithi kutoharibika.
Kutoharibika. That's true.
Because the Bible here say, the flesh is like grass.
Kwa maana hapa Biblia inasema mwili wote ni kama majani.
Ni kama yeah, it falleth away.
Unaanguka.
Unaanguka. And the glory of it is like flower.
Na utukufu wake ni kama ua la majani.
Yeah. You see?
Unaona?
So, nothing of earthly can inherit the kingdom of God.
Hakuna chochote cha kilicho cha duniani kinachoweza kuurithi ufalme wa mbinguni.
That's why Jesus was telling Nicodemus,
Hiyo ndio sababu Yesu alikuwa anamwambia Nikodemo.
even Nicodemus saying about if a man can be born again, enter in his mother womb and be born again.
Hata Nikodemo akiuliza kama mtu anaweza kurudi katika tumbo la mama yake azaliwe tena mara ya pili,
He cannot be a heavenly image.
hata akirudi hawezi kuwa kiumbe cha kibinguni. Hawezi kuwa na sura ya mbinguni.
That's true.
That's why Jesus was saying to Nicodemus, that born by flesh is flesh.
Hiyo ndio sababu Yesu alikuwa anamwambia Nikodemo, kile kilichozaliwa na mwili ni mwili tu,
And that born by flesh, na hicho kimezaliwa na mwili.
na kile kilichozaliwa na mwili na mwili.
That's why the Spirit is here say, flesh and blood.
Hiyo ndio sababu Roho hapa anasema
Na ndio sababu Roho hapa anasema mwili na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu.
hapa na mwili na damu haviwezi.
Cannot inherit the kingdom of God, neither does corruptible inherit incorruptible.
Amen. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haiwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika.
Yeah. You cannot suspect this corruptible to be inherit incorruptible.
Amen. Huwezi tarajia hiki cha kuharibika kirithi kisichoharibika.
Kirithi kisichoharibika.
Haiwezekani.
Oh. It is flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Amen. Mwili na damu haziwezi kuurithi ufalme wa mbinguni,
And that born by flesh is flesh.
na kile kilichozaliwa na mwili ni mwili.
So, for flesh cannot be changed to be spirit.
Basi cha mwili hakiwezi kubadilishwa kiwe roho.
Yeah.
That's true.
Can't. No way.
Haiwezekani.
No way.
Hakuna njia.
And that, you see how now Satan deceived the people by religion.
Na unaona vile shetani anavyowadanganya watu kwa dini.
Then people, Satan.
Shetani.
You see now people, they think now because you don't drink, you don't commit adultery, you don't steal, you think you are a Christian.
Unaona watu wanafikiri kwa sababu hawalewi, hawazini, hawaibi, kwamba wanafikiri ni Wakristiano.
And then you think that now it is something that God will accept.
Unakubali hicho Mungu atakikubali?
No, no.
Hapana.
Better you continue drinking.
Ni heri uendelee na ulevi wako.
Cannot.
Uwezi.
That is minor thing in God's eye.
Hilo ni jambo dogo sana.
God don't, even God is not in flesh.
Mungu hayuko katika mwili.
Yeah. Huh? Even he don't care about the flesh.
Yeye haujali mwili.
He's speaking other things.
Na yeye ananena mambo mengine.
Yeah. Hmm? Hmm? Other thing, other deep thing.
Mambo mengine yaliyo ya kilindi.
Hmm? That you see now, it is God give birth.
Hiyo ni kusema ni Mungu anayezaa.
And that birth is an experience.
Na hichi nako kuzaa ni kituko.
It is God give birth in you.
Ni Mungu anayezaa ndani yako.
Ni Mungu anayezaa ama anayezaliwa ndani yako.
Amen.
Yeah. Then you have that experience when God has already come in your body, in your heart.
Unakuwa na ujuzi. Unakuwa na ujuzi huo Mungu akisha kuja ndani ya moyo wako.
Yeah. Hmm? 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 And that's why you see here in the letter of Peter, paragraph 25, if we can read 23 and then we go 25.
Ndio unaona hapa katika nyaraka za Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, kama tunaweza soma wa kwanza,
Tusome 23 twende na 25 turuke. Being born again, not of corruptible seed. Kuzaliwa tena.
hiyo ni 20.
That is the letter of Peter, where we read the letter of Peter chapter 1 verse 20, verse 23. Being born again, not of corruptible seed. Kuzaliwa tena,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo.
si kwa mbegu iharibikayo.
Amen.
Because this corruptible cannot inherit incorruptible.
Kwa sababu hii ya kuharibika haiwezi kurithi kutoharibika.
This corruptible cannot be changed to be that that is incorruptible.
Hii ya kuharibika haiwezi kubadilishwa. Haiwezi kubadilishwa ile ile isiyoharibika.
You see now here it says, being born again, kwa kuwa mmezaa,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
not of corruptible seed, but of incorruptible by the word of God which liveth and abideth forever.
si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Ambalo ni neno, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumuao hata milele.
Amen.
But the word of the Lord endureth forever. Neno la Bwana ladumu, that's 25.
25. Bali neno la Bwana hudumu hata milele.
And this is the word which by the gospel is preached unto you.
Na neno hilo ni lile neno jema lihubiriwalo kwenu.
Ni lile neno lihubiriwalo That is the one that abideth forever.
Kwenu. Eva. Hilo ndilo lidumulo hata milele.
And is the one now are born in you.
Na hilo ndilo linalozaliwa ndani yako.
Not this corruptible.
Si hii ya kuharibika.
In the book of Ephesians, Ephesians 4,
Katika Waefeso, katika waraka kwa Waefeso mlango wa 4,
4:22 to 23 to 22.
4 kifungu cha
22 hadi 24. Ephesians 4:22,
Waefeso, waraka kwa Waefeso mlango wa 4 kifungu cha 22 kuendelea.
it says this,
Inasema
that ye put off concerning the former conversation the old man which is corruptible according to the deceitful lust.
amen. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Utu wa zamani zenye kudanga.
Kudanganya.
You see, this one, it is corruptible.
Huu ni wa kuharibika.
It is a corruptible according to the deceitful lust. Ni wa kuharibika kulingana na tamaa ya udanganyifu.
Huu ya kudanganya. Amen.
And be renewed in the spirit of your mind. 23.
Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu,
Upya. Yeah. And that you put on the new man,
mkavae utu mpya.
which after God is created in righteousness and true holiness.
Amen. Amen. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
You see, after you be renewed in the spirit of your mind,
Unaona? Baada ya kufanywa upya katika nia, katika roho ya nia zenu,
after God has given you a new spirit,
baada ya Mungu kukupa wewe roho mpya,
after God has changed you, changed that stone heart and give you a heart of flesh,
baada ya Mungu kukubadilisha kutoa huo moyo wa kijiwe na kuweka moyo wa nyama, halafu
then you put on the new man,
ukamvae mtu mpya,
ukavae mtu, that you put on the new man, utu mpya, which is called new man, ambaye anaitwa mtu, which is a new creation,
ukavae utu mpya, anaye mtu mpya ambaye ndio uumbaji mpya,
which is the Spirit of God in your body,
ambaye ni Roho wa Mungu ndani ya mwili wako,
which is the Son of God who cry in you, Abba Father,
ambaye ndiye mwana wa Mungu aliye ndani yako, Aba, yani Baba,
who now which you are born again, not corruptible seed, but incorruptible seed, which is the word of God that abideth forever.
ambapo unazaliwa kwa mbegu isiyoharibika, bali unazaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambalo ni neno la Mungu lidumulo hata milele.
And that you put on the new man, which after God is created,
Amen. Mkamvae mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu
aliyeumbwa, in righteousness and true holiness.
katika haki na utakatifu wa kweli.
Yeah.
Amen.
Which after God is created.
Created, aliyeumbwa kwa namna ya Mungu.
And if you see the one that God created after him,
Na ukiona Mungu, na ukiona yule Mungu aliyeumba kwa namna yake,
when he say, let us create a man of our own image,
aliposema na tumuumbe mtu wa sura yetu,
he created a man of his own image.
alimuumba mtu wa sura yake.
And now this new man, through the gospel,
Na huyu mtu mpya kupitia Injili,
and the gospel is the word of God that abideth forever,
na Injili ni neno la Mungu lidumulo hata milele.
then this new man, which after God is created in righteousness and holiness.
Basi huyu mtu mkamvae huyu mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Huyu mtu mpya aliyeumbwa, yeah, he is created after God. He is created by God because he is the word of God.
Ameumbwa kwa namna ya Mungu. Ameumbwa na Mungu kwa kuwa yeye ni neno la Mungu.
The new man, Christ Christ is a new man.
Mtu mpya Kristo. Kristo ndiye mtu mpya.
Then life change then from there.
Kutoka hapo maisha yanabadilika.
Then the new life set in.
Halafu uhai mpya unaingia ndani.
Unaingia ndani.
Ndani. Amen.
It is not you. It is only this old coat, this old body.
Sio wewe. Ni huu mwili wa kale, ni hili vazi la kale.
That's why you see the Bible say,
Hiyo ndio sababu naona Biblia inasema
whosoever is born of God does not commit sin because he is born by God, and the seed of God remain in him, and he cannot sin because he is born of God.
yeye aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi, kwa kuwa uzao wa Mungu unakaa ndani yake, naye hawezi kutenda dhambi kwa kuwa amezaliwa na Mungu.
And that born by spirit is spirit.
Na huyo aliyezaliwa na aliyezaliwa na roho ni roho.
Because the spirit is the one who gives birth, and the spirit is God give birth his own spirit in you.
Kwa maana roho ndiye huyo roho ndiye anayezaa, na roho ndiye anayejizaa aliye roho ndani ya mtu, naye anakuwa ndiye kituko ama ujuzi mpya.
Then that is an experience God has entered in. Yeah. It is the word of God. It start as a seed.
Ni neno la Mungu. Inaanza kama mbegu.
Yeah. After you hear it, that word, and you hide it in your heart, it called by the Bible,
Baada ya kulisikia neno hilo na ulifiche ndani ya moyo wako, linaitwa na Biblia,
it called the good seed are the children of the kingdom.
linaitwa ile mbegu njema ni wana wa ufalme.
And who sowed the good seed?
Na ni nani alipanda mbegu njema?
It is the Son of Man.
Ni mwana wa Adamu.
And what is the seed?
Na mbegu ni nini?
The seed is the word of God. And the word of God is abided forever.
Mbegu ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ladumu hata milele.
That's why you see, if you see somebody say he's born again,
Ndio sababu unaona ukiona mtu anasema amezaliwa mara ya pili
and he don't, and his life don't compare with the word,
na maisha yake hayalingani na neno,
that man is already deceived by the devil.
mtu huyo amedanganywa na shetani.
Because you will not live anymore the way you want you to live.
Kwa maana hutaishi tena vile ambavyo ungetaka wewe kuishi.
There is a time
Kulikuwa na wakati,
you are living yourself.
kuna wakati uliishi wewe mwenyewe.
And the time you are living yourself, you are living like the devil.
Na wakati uliishi wewe mwenyewe uliishi kama shetani.
You could not live like God.
Hungeishi kama Mungu.
It is God himself living his life in you.
Ni Mungu mwenyewe akiishi uhai wake ndani yako.
You cannot, don't try to live God's life.
Usijaribu kuishi maisha ya Mungu, huwezi.
You can't, you can't. Unless you have God, then God live his own life in you.
Ila tuwe na Mungu, naye Mungu aishi maisha yake ndani yako.
Then he's the one who now have the control tower.
Yeye ndiye basi anakudhibiti.
Yeah. The Bible says, God is a Holy Spirit.
Biblia inasema Mungu ni Roho Mtakatifu,
And those who worship, they will worship in spirit and the truth, because God is a Holy Spirit.
naye watakao muabudu watakuabudu katika roho na kweli, kwa kuwa Mungu ni Roho Mtakatifu.
Holy Spirit is the one give new birth.
Roho Mtakatifu ndiye anayezaa mpya, kiumbe kipya.
When he give his own new birth,
Anapozaa uzao wake mpya,
then that is new birth
huko kuzaliwa kupya,
is his own son or daughter of the Spirit.
huyo ndiye mwanawe ama bintiye wa Roho.
Yeah. Something happening.
Ni lazima kuna jambo lililofanyika.
Something happening in you.
Ni kitu ama ni ujuzi unaofanyika ndani yako.
Yeah. Yeah. God speak to you, then you understand, then you allow the word of God to come and live in you.
Mungu ananena nawe unamkubali, unaachilia neno la Mungu lije liishi ndani yako.
Let us read in, you see, the Bible says John 4,
Biblia inasema katika Injili ya Yohana mlango wa 4
chapter 23 and 24.
23 na 24.
The true worshipper, they worship Father in the spirit and the truth, because I saw that God seeketh to worship them, to worship him, because God is a spirit.
Waabudu atakaye mwabudu Baba atamwabudu katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta kama hao wamwabudu.
Because God is a spirit.
Kwa kuwa Mungu ni roho.
In Roman
Katika
8, Roman 8, 14 to 17.
Warumi mlango wa 8, Warumi mlango wa 8 Kifungu cha 14.
Yeah, 14.
Kifungu cha 14.
For as many are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wote wanao. Yeah. The Spirit led his children.
Roho anaongoza watoto wake.
As many are led by the Spirit of God are the children of God.
Of God. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
So the Spirit cannot lead a human being.
Kwa hivyo Roho hawezi ongoza mwanadamu.
He led the Spirit.
Spirit anaongoza Roho.
And those are led by the Spirit are sons of God.
Na hao wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu.
And if God can give birth,
Na kama Mungu atazaa, atazaa roho mwingine.
He will give another spirit. When he created a man of his own image, he created a man of his image. He have all the quality that God have.
Alipomzaa mtoto mwingine alipomuumba mtu mwingine wa roho, huyo mtu alikuwa na sifa zote alizokuwa nazo Mungu.
Alipoumba mtu. Yeah. He was not short of what God is.
Hakupungukiwa na vile
Hakukupungukiwa na chochote kilichokuwa.
Mungu.
Yeah.
Amen.
For you have not received the Spirit. Listen, you have not received the spirit of bondage again to fear.
Sikiza. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu,
Hamukupokea roho, because you have already received.
kwa kuwa tayari mmepokea.
After you have received, you are a sons of God led by the Spirit of God.
Baada ya kupokea, mmekuwa mwana wa Mungu wanaoongozwa na Roho wa Mungu.
What you receive,
Kile ambacho mlipokea,
it is you didn't receive the spirit of bondage again to fear.
hamkupokea roho wa
Hamukupokea roho wa utu ili aletaye hofu, but you have received the spirit of adoption whereby cry Abba Father.
utumwa aletaye hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa
Ya kufanywa wana wenye ya kufanywa wana
hiyo twalia Aba, yani Baba.
aliaye Baba. You have already received the Spirit.
Amen. Tayari mmepokea Roho.
The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho yetu
Roho mwenyewe na roho wetu.
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, wa Mungu.
Sisi tu watoto wa Mungu. And if children, then heir of God.
Na kama tu watoto,
Na kama basi tuwana, sisi tuwarithi wamridhiao Mungu, and join here with Christ.
basi tu wamridhio Mungu. Amen. Waridhio pamoja na Kristo.
If so be that we suffer with him, and that we may be also glorified together.
Naam. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, waridhio pamoja na Kristo.
Na kama tu watoto,
Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
If you can see,
Kama utaona,
let's go to the book of Luke, chapter 1.
tuende katika Injili ya Luka mlango wa kwanza.
Luke chapter 1,
Injili ya Luka mlango wa kwanza
26.
kifungu cha 26.
And in the sixth month, the angel Gabriel was sent from God unto a city of Galilee named Nazareth, to a virgin espoused to a man whose name was Joseph of the house of David, and the virgin name was Mary.
Amen. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa bali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
To a virgin espoused to a man, and okay, no. And the angel came in unto her and said, Hail thou that art highly favored,
Akaingia
the Lord is with thee. Blessed art thou among women.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu aliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye 29.
And when she saw him, she was troubled at his saying, and cast in her mind what a manner of the solution this should be.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
And the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
And behold, thou shalt conceive in thy womb, and bring forth a son, and shall call his name Jesus.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
And he shall be a greater, and shall be called the Son of the Highest, and the Lord God shall give unto him the throne of his father David.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
And he shall reign forever the house of Jacob, and forever, and of his kingdom there shall be no end.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Yeah. Then said Mary unto the angel, How shall this be, seeing I know not a man?
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
And the angel answered and said unto her, The Holy Ghost, which is God, shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee.
Ambaye ni Mungu.
Therefore also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Na kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Hicho kitakachozaliwa na wewe kitaitwa
Amen. Kitakatifu,
kitakatifu, mwana wa Mungu.
mwana wa Amen.
Holy, holy thing.
Kitu kitakatifu.
And the word of God is holy.
Na neno la Mungu ni takatifu.
That to say, there is no any connection of a man and a woman.
Hiyo ni kusema hapo hakuna uhusiano wowote kati ya mwanaume na mwanamke.
Usi. Because even Mary has already confessed that she don't know a man.
Kwa maana hata Mariamu mwenyewe ameshuhudia kwamba hamjui mume.
And that don't need a man.
Na hiyo haihitaji mwanaume, inahitaji Mungu.
It need God. That then he said, that holy thing.
Halafu anasema hicho kitu kitakatifu.
He didn't have that holy thing before.
Mbeleni hakuwa na hicho kitu kitakatifu.
And then the power of the highest shall overshadow thee.
Halafu uwezo, halafu nguvu za aliye juu zitakuvika.
And therefore also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God.
Na tazama,
Kitu.
hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
It is a holy thing.
Ni kitu kitakatifu.
Okay. It is the word of God.
Vizuri, ni neno la Mungu.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Pale mwanzo alikuwako neno, alikuwa kwa Mungu, nalo neno alikuwa Mungu.
And it was made flesh and dwelt among us.
Likafanyika mwili likakaa kwetu.
Now, this holy thing which have never been born in a human like,
Sasa hiki kitu kitakatifu ambacho hakijawahi mbeleni kuzaliwa katika wanadamu,
and it didn't come according to the will of a man.
na hakikuja kulingana na mapenzi ya mwanadamu.
It came according to the will of God.
Kilikuja kwa mapenzi ya Mungu
Eh? And it is called holy.
na kinaitwa kitakatifu.
It don't have any relationship with Mary.
Hakina uhusiano wowote na Mariamu.
It is holy thing. Mary is not holy.
Mariamu si mtakatifu.
Mary, what he found, it is only involved with God.
Kila Mariamu alipata ni kupendelewa tu na Mungu.
So, that one holy thing
Kwa hivyo hicho kitu kitakatifu
shall be born of thee, shall call the Son of God.
kitakachozaliwa kwako wewe kitaitwa mwana wa Mungu.
Then if it is holy, it will bring another holy thing.
Basi na kama ni kitakatifu kitaleta kingine kitakatifu.
36. And behold their cousin Elizabeth, she hath also conceived a son, and bare in her old age, and this is the sixth month with her, who was called a barren.
Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
For with God nothing is impossible.
Kwa kuwa kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Kwa Mungu hakuna isiyowezekana.
Amen.
Yeah. And Mary said, Behold, the handmaid of the Lord, be it unto me according to their word.
Mariamu akasema,
And the angel departed from her.
kwa kuwa Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
He was born. Alizaliwa.
Alizaliwa kitu kitakatifu,
Holy thing. The word of God. The word of God has already formed in Mary.
neno la Mungu. Neno la Mungu tayari limeumbika ndani ya Mariamu,
And then it brings a holy thing,
alafu likaleta kitu kitakatifu
which is God, which is the Son of God.
ambaye ni mwana wa Mungu,
And then by that one, he will bring another holy thing.
na kwa huyo atamleta mwingine mtakatifu,
And then that holy thing, he was called Emmanuel,
na huyo hicho kitu kitakatifu kiliitwa Imanueli,
which is God with us.
ambaye ni Mungu pamoja nasi.
And let every seed bring of its kind.
Na wacha kila mbegu izae aina yake.
That's why you see, to be born again,
Ndio sababu naona kuzaliwa mara ya pili
it is an experience of God Himself.
ni kituko cha Mungu mwenyewe.
It is the word, it is God's word born in you.
Ni neno la Mungu linalozaliwa ndani yako.
So if you have never started with the pure word,
Kwa hivyo kama hukuanza na neno safi,
don't wait to have God's own seed.
usigoje uwe na mbegu ya Mungu mwenyewe.
You know
Unajua sasa
now people, they don't know what it will happen in this world.
watu hawajui ni nini kitakachofanyika katika ulimwengu huu.
In those denominations, they have the nature of the devil.
Katika haya madhehebu wana tabia ya ibilisi.
As Satan was against this holy seed,
Vile shetani alivyokuwa kinyume cha hii mbegu takatifu
and he wanted to destroy this holy seed,
na alitaka kuiangamiza hii mbegu takatifu, tena
again, that spirit that is in this organization,
ile roho iliyo katika miungano hii ama madhehebu haya
they will gather together again to want to destroy holy, holy seed of God that is in us.
watashikana, wataungana tena ili kutaka kuiharibu ile mbegu njema ya Mungu iliyo ndani yetu.
Because now it is the life of God in us, it's the one reflecting God.
Ni uhai wa Mungu ndani yetu, na huo ndio unaorudisha mng'ao wa Mungu.
Yeah. Let us read the last scripture.
Tusome andiko la mwisho.
It is God Himself give birth in you.
Ni Mungu mwenyewe anayezaliwa ndani yako,
His child. In Psalms 145,
mtoto wake. Katika Zaburi ya 145,
we are born again,
tumezaliwa tena
not corruptible seed, but incorruptible seed,
si kwa mbegu inayoharibika, bali kwa mbegu isiyoharibika
which is the word of God that abideth forever,
Eva, ambalo ni neno la Mungu lidumulo hata milele,
which is preached unto you, ambalo
linalo kwenu.
linalohubiriwa kwenu.
Amen.
145 Psalms,
Zaburi ya 145,
because we see that holy thing, it called holy thing.
kwa maana hicho kitu kinaitwa kitakatifu.
We are reading Psalms 145, paragraph 17.
Nasoma Zaburi ya 145 kifungu cha 17.
The Lord is righteous in all his way
Amen. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote
and holy in his work.
na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote.
Yeah.
Amen.
You see? And in another scripture say,
Katika andiko lingine anasema
the law, Sharia, the law of God is holy.
is holy. Sheria ya Mungu ni takatifu.
And the law of God is holy.
Na sheria ya Mungu ni takatifu.
The law is the word of God.
Sheria ni neno la Mungu.
And if the law is holy and God is holy,
Na kama sheria ni takatifu na Mungu ni mtakatifu, hata neno ni takatifu.
even the word is holy. Yeah.
Amen.
And that holy thing.
Na hicho kitu kitakatifu.
Then, you see, it is the word of God give birth in you.
Unaona, ni neno la Mungu linalozaliwa ndani yako.
It is an experience of God. It is an act of God in you.
Ni kituko cha Mungu ama ni ujuzi wa Mungu ndani yako
Yeah, that it will make you, now you are not the same.
ambao utakubadilisha usiwe mtu yule.
And it is the one he will make you to live as the word, because it's the word in you.
Na yeye ndiye atakaye kufanya uishi maisha ya neno, sababu neno limo ndani yako.
May God help us.
Mungu atusaidie.
It is an experience of God in you.
Ni kituko cha Mungu ndani yako.
Yeah. When God gives you his birth as a child of God.
Mungu anapokuzaa kama mtoto wa Mungu.
Yeah, may God help us.
Mungu atusaidie.
Another thing, it is called your personal experience.
Kwa maneno mengine kinaitwa kituko chako mwenyewe.
Kituko chako mwenyewe. It is something that you and God alone.
Amen. Ni kituko unachojua wewe na Mungu peke yako.
There is another scripture here in the book of Revelation,
Kuna andiko lingine hapa katika Ufunuo,
chapter, I think it is chapter 2.
nafikiri ni Ufunuo mlango wa pili.
Let us see, we are reading in the Revelation chapter 2.
Nasoma katika Ufunuo mlango wa pili.
It is the Revelation chapter 2 we are reading. Revelation chapter 2,
Nasoma Ufunuo mlango wa pili
verse 17.
kifungu cha 17.
He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the hidden manna, and I will give him a white stone, and in the stone a new name written, which no man knoweth, saving he that receiveth it.
Amen.
Yeah.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, Na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Thank you, Lord.
Only the one who received it is the one knew
Ni huyo tu aliyelipokea. Huyo tu ndiye anayejua
what happened in him.
kile kilichofanyika ndani yake.
The one who give him and the one who was given is the only the one knew.
Yeye aliyempa na huyo aliyepewa, Hawa wawili wanaojua.
Hawa tu ndio wana Yeah.
Amen.
It is you, you know your own experience with God.
Ni wewe ujue kituko chako mwenyewe na Mungu.
Yeah. The time you are given and who give you, he knows.
Wakati ulipopewa naye aliyekupea anajua.
Anajua.
Amen. Thank you, Lord.
When the new life set in.
Uhai mpya unapokuja,
Wakati uhai mpya unapoingia ndani, the old man has gone away.
ingia, Yule mtu wa kale ameondoka.
We give
The glory to Jesus, who and tell of his love, and tell of his love. We give all the glory to Jesus, and tell of wonderful love.
his Na
Yesu apewe utukufu, tangaza upendo, tangaza upendo. Na Yesu apewe utukufu, tangaza upendo wake.
Our most heavenly Father, we glorify your name, Lord.
Amen. Amen.
To know that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Amen.
Knowing that it is you, God, you are giving birth in our hearts.
Amen.
And then you are called a new creation.
Amen. Amen.
Then you are called a new stone.
Amen.
Father God, it is an experience.
Amen.
God, thank you because we will be born, we are born again, not of this corruptible seed, but we are born in a corruptible seed, which is the word of God that abideth forever.
Amen. O Lord. Amen. Amen.
God, thank you to know that only the children of God are led by the Spirit, because they are given the Spirit of God, which cry in their heart, Abba Father.
Amen. Amen.
Thus are our children and daughter of God that come from Father.
Amen.
And the Father is the one who gives birth of his own Spirit in our body.
Amen. Amen.
Jehovah God, help us to understand this thing.
O Lord.
And Lord, to surrender anything that is contrary to the world, to your word.
Amen.
This nature is a corrupt nature.
Amen.
It is a evil nature.
Amen.
Because even the Spirit of God say, we come in this world by the nature of the devil, of Adam, because it is a corruptible nature that is come from the devil.
Amen. Amen.
God, we surrender that nature.
O Lord.
Then, Lord, we may receive a new nature, which come through Jesus Christ, your Son.
Amen. Amen.
Help brethren to hear these things and give them their own understanding.
Amen. Amen.
We pray for them and we pray for one another.
Amen.
God, lift us up because of the second coming of the Lord.
Amen.
Help us, Father, to understand this thing that you have given it to us.
Amen.
You have delivered it to us that God, by this, it will perfect us because of the second coming of the Lord.
Amen.
Thank you, Father. We pray, Father, continue revealing yourself to us.
Amen.
Because even we will continue to surrender and to commit ourselves on your hand, that you may continue do with us what you want, Lord.
Amen. Amen.
Fill us with all your goodness.
Amen.
Fill us with all your spirit.
Amen.
Fill every fiber of this body, that, Lord, you are the one have that control tower, that you control everything for the glory of your name.
Amen. Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Sawa.